Mheshimiwa Comrade Juma Homera ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, tarehe 6 ya mwezi wa 8 amezindua chanjo ya uviko 19 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kama mnavyofahamu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ilizindua chanjo jijini Dar es Salaam, na chanjo hizi kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa uviko 19, yani COVID-19. Kwa uviko 19 maana yake ugonjwa wa corona. Lakini kwa namna ya pekee wako viongozi wenzetu walichanja, wako viongozi wa dini walichanjwa, na mpaka leo hii wako salama, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini ndugu wananchi wenzangu wa jiji hili la Mbeya, ikumbuke kwamba kunguru mwoga hukimbiza mbawa wake. Hivyo tafsiri yake ni kwamba kila jambo lazima uwe na tahadhari nalo. Ukishakuwa na tahadhari nalo, unakuwa na afya njema, unakuwa unajinusuru na hilo tatizo. Kwa hiyo hili swala la chanjo tusilichukulie kama mzaha, maana watu kwenye mitandao ya kijamii utani ni mwingi kweli kweli kuhusiana na masuala ya chanjo. Lakini yakikupata ndio utajua kwamba chanjo ni muhimu.
Akizungumza na wananchi, mkuu wa mkoa wa Mbeya amewaomba wasanii na waandishi wa habari kuhamasisha watu kupata chanjo ya uviko 19.
Pia ni waombe wasanii wetu wa mkoa wa Mbeya, wasanii, waandishi wa habari, tuendelee kuhamasisha watu kujitokeza kuchanja. Kwa mfano, wasanii wanaweza kutunga nyimbo kwenye mkoa wetu wa Mbeya ya hamasa kuhusiana na masuala ya chanjo. Lakini pia kwaya mbalimbali, kwa upande wa Waislamu kuna kaswida na kadhalika, tuweze kuhamasishana kwamba swala la chanjo ni wimbo wa kitaifa, lazima tuendelee kuimba ili watu wetu waweze kupata chanjo. Kuna wengine wanasema serikali haina imani. Kwa nini haina imani serikali? Serikali imani yake ipo kwenye chanjo, ndio imani. Kwa imani ipo kwenye chanjo, ila wananchi wana imani za kidini mbalimbali. Kila mmoja ana dini yake hapa. Ukimuuliza kila mmoja ana dini yake. Kasoro Chifu Mwashinga tu. Yeye sijui ana mambo yake. Na yeye ni dini anasema sijui.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya ameliomba jeshi la polisi kudhibiti wananchi wanaopotosha kuhusu swala la chanjo ya uviko 19.
Na mimi niseme, mtu yeyote kwenye mkoa wetu atakayepotosha kuhusu swala la chanjo, kamanda wa polisi yupo hapa, tutakamata, tutaweka ndani, na hatuna masiara kwenye hili. Wewe unapotosha, tutakwambia umesomea wapi, tuonyeshe vitabu ulivyosoma. Kama umesoma chemistry ipi au biology ipi, manake unapopotosha utuambie umesomea wapi. Kwa hiyo RPC yupo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo. Mtu yoyote atakayepotosha kuhusu kuchanja, basi sisi tutashuka naye jumla jumla. Na asije akasubutu mtu akaenda kwenye chombo cha habari akaanza kuzungumza, hicho chombo chenyewe nacho tutakifungia, kwa sababu utakuwa unahalalisha udhalimu. Sisi tunahamasisha swala la chanjo, sio lazima, ni hiari yako, lakini usiende kupotosha watu ukasema hii ni sumu, hii ni kitu 1 2 3, watu wamechanja, maisha yanaendelea. Lakini kuna neno hapa walizungumza, magonjwa. Magonjwa yenyewe hayana cha subira kuvuta heri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuchukue hatua, mkoa wetu wa Mbeya tuendelee kuchanja, hiari yako. Lakini ugonjwa huu kama unavyofahamu ni wewe kama wewe, maisha yako, hujui ya kesho. Tumesema mikusanyiko isiyokuwa ya lazima haitakiwi, lakini hatuwezi kufungia ibada. Watu waende kanisani, waende msikitini, Ibada zinaendelea na viongozi wetu wa dini tuwaombe kuendelea kuchukua tahadhari pale wanapoingia kwenye kanisa, wanawe mikono, ikiwezekana distance iwepo au wavae barakoa. Mtusaidie viongozi wa dini.